Pia amezungumzia Maalim Seif kwamba CCM inakubalika kwa asilimia 34, ACT inakubalika kwa asilimia 64. Manake asilimia imekwisha. Kwa hiyo hapa hapana Chadema, hapana UDP, hapana NCCR Mageuzi, hapana vyama vingine ambavyo vilikuwepo tangu mwaka 92 tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Acha hii ACT. Je, na hivi vyama vina uwakilishi kwenye vyombo vya dola. Hawa hawana asilimia? Lakini ACT Wazalendo ikawe na uashiria wa kushinda kwa lipi? Chama ambacho hakina hata balozi. Hapa Zanzibar balozi tukisema ni balozi wa nyumba kumi hawana. Lakini anasema wana uashiria wa kuchukua majimbo, kuchukua nchi. Unachukuaje nchi na chama chako wewe hakina hata balozi? Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi hatuiogopi ACT Wazalendo. Hatukuiogopa Kafu na yeye alikuwemo, na hatukuamua kuiogopa. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa demokrasia, chama chetu kimeunda serikali kwa mujibu wa ilani. Tulivyomaliza uchaguzi akaleta hoja za kuwekwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, tukaridhia, tukaona yeye ni muungwana aingie. Lakini ndugu wanahabari na wananchi, amekiacha kiti kwenye baraza la wawakilishi, kiko kitupu kule, sijui atakalia shetani, hata sifahamu. Ameamua kukiacha kwamba huyu si mwana demokrasia, si mwana siasa. Sasa we kama umefika kukiacha kiti ambacho umepewa na umekiacha, tunamuogopa kwa yapi? Lakini tunachofahamu sisi, yeye ni bingwa wa migogoro. Ameanza migogoro muda mrefu. Ameanza mgogoro na Mheshimiwa Abdul Jumbe, akamsababishia mpaka baba wa watu kuandika barua ya kuambiwa jiuzulu. Lakini hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere aligombana naye akiwa CCM. Mzee Abdul Wakili amegombana naye mzee wa watu. Amembakisha nani? Sisi tunavyofahamu Maalim Seif ni bingwa wa migogoro.